Ameyasema hayo katika kikao cha kujadili mkakati wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2019-2020 na upungufu wa wafanyakazi kwa mamlaka za serikali za mitaa katika ukumbi wa magereza. Amesema wamegundua kuwa skuli nyingi zina walimu ambao hawana sifa na kupelekea kukosekana kwa ufaulu kwa wanafunzi. Hivyo amesema wizara itahakikisha bajeti iliyokuwepo inatoa ajira kwa walimu ili kuona ubora wa elimu unafikiwa nchini.
Kwa mitarafu hiyo tukae pamoja, tuone kwa pamoja ule muono wao na sisi tunachokiona, hasa ukizingatia pale ambapo tumeanza utekelezaji.
Akitoa mada ya mwelekeo wa bajeti ya elimu kwa mwaka 2019-2020 kwa ngazi ya elimu ya maandalizi na msingi, mkurugenzi mipango, sera na utafiti ndugu Khalid Masudi Waziri amesema suala la uandikishaji limekuwa kwa kasi kubwa kutoka asilimia 20 ya mwaka 2008 hadi kufikia 2018 kuna wanafunzi asilimia 47.6.
Kwa nini walimu hawana ari ya kusomesha? Kwa nini walimu hawasimamii sasa hivi? Yaani mwalimu anashindwa kumsimamia mtoto ule usafi wake darasani, walimu hawasimamii. Nilikuta skuli hii Pemba, na sitaki kuitaja. Nikamwita mwalimu mkuu, hivi hawa watoto huwaoni? Watoto wote wachafu, nguo azi. Mwalimu mkuu kakaa kimya. Sasa sijui kuna nini, labda tupange budget tusaidie, tuamshe hii ari ya watu na hamasa na imani na uzalendo na upendo wa kazi. Sijui kuna nini. Tutizame kipi kipo behind, tufanyeni maresearch makubwa makubwa ili tuweze kupunguza hizi hali.
Janja Chum, ZBC.